Okay, Luka sura ya kwanza mstari wa 26. 1 2 3, soma soma. Ehe.
Mwezi wa sita.
Mwezi Leo tarehe ngapi leo?
Wa sita. Tarehe 1.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa sita.
Ay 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 ay. Hallelujah! Mwambie jirani habari njema zinaanza leo.
Habari njema zinaanza leo.
Mwambie habari njema zimekujilia leo. Hello.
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 Luka 1:26, 1 2 3, soma.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa Leo tarehe ngapi?
sita. Tarehe 1.
Basi hii ni kwa ajili yako wewe.
Yes.
Hii ni kwa ajili yako.
I receive.
Hallelujah.
Amen. Woo! My God.
Ehe.
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Ehe. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, kuwa makini sana.
Jirani, Kuwa makini sana.
Unapokuwa makazi kwako, unapokuwa kwenye biashara yako, unapokuwa kazini kwako, kuwa makini kuweza kuchunguza chunguza, kuwa makini kuweza kuangalia kwa usahihi, kwa sababu wameshatumwa kwa ajili yako, kwa sababu wapo kwa ajili yako.
Unapokuwa makazi kwako, Oh my, unapokuwa kazini kwako, kuwa makini kuweza kuchunguza chunguza, kuwa makini kuweza kuangalia kwa usahihi.
Aya, hata hapa tulipo wapo kwa ajili yetu. Haleluya! Kwa nini mwezi wa sita? Hello.
Oh yes.
Haikuwa kwa bahati mbaya, no. Ni kwa sababu kila inapofika mwezi wa sita kuna assignment ambayo malaika wanabeba kwa ajili ya wana wa Mungu.
Oh yes.
Aya. Malaika wamebeba assignment yako.
Oh yes.
Mwambie jirani, kuna malaika ambao wamebeba assignment zako wewe, habari njema zako wewe, wamepewa kwa ajili yako mwezi huu wa sita, kama ambavyo Mariamu alipewa habari njema.
Jirani, kuna malaika ambao wamebeba assignment zako wewe, habari njema zako wewe, wamepewa kwa mwezi huu wa sita, kama ambavyo Mariamu alipewa habari njema.
Hallelujah.
Amen. Oh yes.
Now look. Mstari wa 27 mwenye nitasoma.
Kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Endelea. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Okay, jina lake bikira huyo ni nani? Jina lake mwana wa Mungu huyo ni nani?
Sigrid.
Sikia, malaika anapotumwa haambiwi tu nenda duniani.
Hey! Oh yes.
Anapewa na specific jina. Anaambiwa nenda kwa
Sigrid.
anasema nimekujua nimekuita kwa jina lako. Halo, umeniita kwa jina lako, umenikomboa, sasa ni
Ni safi kwa.
wanapotumwa wanaambiwa nenda kwa Elijah, wanaambiwa nenda kwa Boniface, wanaambiwa nenda kwa Sigrid, wanaambiwa nenda kwa Teddy, wanaambiwa nenda kwa Esther, wanaambiwa nenda kwa Elizabeth.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Woo!
Hello.
Hello.
Wewe una jina hauna jina?
Ninalo.
Kama una jina, ingekuwa hauna jina hapo sawa. Lakini kama una jina, malaika ametumwa kwa ajili yako.
Amen. I receive.
Oh, hallelujah. Okay, 1 2 3, endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salam,
Mgeuke jirani yako mwambie salam.
salam,
Mwambie tena salam.
salam, uliyepewa neema, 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 Bwana yu pamoja nawe.
Endelea. Uliyepewa? Uliyepewa? Endelea. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope.
Mwambie jirani yako usiogope. Hata katika hilo jambo usiogope.
Usiogope. Hata katika hilo jambo usiogope.
Hata katika hiyo hali usiogope.
Hata katika hiyo hali usiogope.
Hata katika hayo mazingira usiogope.
Hata katika hayo mazingira usiogope.
Habari njema zinakuja, usiogope.
Habari njema zinakuja, usiogope.
Endelea.
Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Ndio. Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Endelea.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume.
Hapo sasa litafanyika vipi jambo hili?
My God.
Mbona sina vigezo vya kutosha?
Oh yes.
Mbona sina mtaji wa jambo hili?
Come on.
Mbona mazingira hayaruhusu?
Come on.
Mwambie jirani usiogope.
Jirani usiogope.
Hata Mariamu alijiuliza hivyo hivyo.
Hata
Hello. Mbona mazingira ninayoyaona ni kama vile hili litakuweje? Usiogope.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Malaika, endelea mstari wa 34 Mariamu.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume.
Ndio.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Endelea. What?
Oh yeah.
Now listen. Listen. Mwanzo anaanza anamwambia Salam Mariam, umepata neema.
In the beginning, he begins to tell Salam, Mariam, you have gotten grace.
Umepata
You have gotten grace.
wewe, habari njema nimekuletea.
Good news I've brought you.
Kwa hali hiyo hiyo
With the same situation that you have.
Mariamu akauliza, litakuweje jambo hili maana simjui mume?
And Mary asked, how will it be possible that I do not know a husband?
Akamwambia Roho wa Mungu atakujilia.
And he said, the Spirit of God shall be upon you.
Maana yake kitendo cha kuwa umepata neema, Roho wa Mungu lazima akujilie.
The act of obtaining favor, the Spirit of God must come upon you.
Maana yake nini? Maana yake unapoona Roho wa Mungu amekujilia ni kwa sababu tayari umeshapata neema.
When you find the Spirit of God is upon you, it's because of obtained favor already.
Maana yake nini? Maana yake unapoona una Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yako ni kwa sababu tayari umepata neema.
If you have the Holy Spirit in you, it is because of grace already.
Kwa sababu umepata neema, Roho wa Mungu atakujilia. Roho wa Mungu anapokujilia ni uthibitisho ya kwamba kwa sababu ulipata neema. Wangapi wananielewa? I want you to understand me.
Nataka mnielewe.
Anasema umepata neema. Akauliza, okay, itakuweje? Akamwambia Roho Mungu atakujilia. Kwa Roho Mungu kumjilia Mariamu ni kwa sababu ya neema ambayo alikuwa amepata. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati ule bado Mariamu yeye mwenyewe hakuwa born again. Ili kuwa na Roho Mungu ilibidi neema imjilie Mariamu ili aweze kuwa na Roho Mungu. Na Roho Mungu ndiye mwenye kuweza kusababisha jambo fulani lisilo la kikawaida liweze kutokea. Kwa kumbe kitendo cha Roho Mungu kumjilia Mariamu imekuja kuthibitisha ile neema ambayo malaika alimwambia umepata neema.
The act of the Holy Spirit coming to Mary, it proves that grace that the angel told her, you have gotten grace.
Manake kama wewe leo hii una Roho Mungu tayari ndani yako, manake ni uthibitisho ya kwamba tayari umeshapata neema.
If today you have the Spirit of God already in you, it is a proof that you have grace already.
Am I talking to somebody here?
Amen. Oh yes.
Kama una Roho Mungu ndani yako, manake tayari kuna neema umeshaipokea.
Oh yes. My God.
Mariamu alipata neema ya nini? Mariamu alipata neema ya ujauzito. Karus karabayea. What kind of grace do you need? You already have the Holy Spirit.
Oh yes.
And if you have the Holy Spirit in you, you have the grace of that that you were expecting.
Kama unaye Roho Mtakatifu ndani yako, una neema kile ambacho nakitarajia.
You have that it.
Unayo.
Kwa nini?
Why?
This month, this month, this month, something new is happening to you.
Mwezi huu. Mwezi huu. Mwezi huu. Oh, yes.
Something great is happening to you.
Oh, yes.
I speak as a prophet of God.
Oh, yes.
I declare and decree something new is happening.
Oh, yes. Oh, yes.
Something great is happening because of the grace of the Lord and because of the Holy Spirit in you.
We receive. Amen. Amen.
Hello.
Hello.
Swala ni kwamba Roho wa Mungu unaye hauna?
The matter is, do you have the Holy Spirit or not?
Unaye?
You have them.
No, look.
Satazama.
Unaye Roho Mtakatifu.
You have the Holy Spirit.
Manake unayo neema tayari ya hilo unalolitaka,
It means you have the grace already of what you need,
hilo unalolitarajia, hilo unalolitarajia, tayari neema ipo na tayari Roho wa Mungu yupo, alafu tayari umeshaanza mwezi wa sita.
of what you're expecting, of what you're expecting. Already you have the grace, and already the Spirit of God is there, and already you have begun the month of June.
Something is going to happen to you in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now look. Mstari wa 35. 1 2 3 soma. Ehe.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
36.
Tena tazama, Aha.
Sio wewe tu, karus karabaya. Hey!
Hey.
Hey. Ukitaka kujua kwamba huu ni mwezi wa habari njema kwa wote, sio Mariam tu. Anaambiwa hadi Elizabeth.
Oh yes.
What is your name?